Sana TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Ndugu zangu watukufu, tupo katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya Jifunze Qur'ani kupitia channel yetu ya Sana TV, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuafikisha kuweza kumaliza mfungo wa Ramadhani tukiwa katika amani na salama. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atukubalie funga yetu, atukubalie ibada zetu ndani ya mwezi wa Ramadhani, atukubalie visimamo vyetu vya usiku, atukubalie sadaka zetu tulizozitoa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa ujumla, Allah atukubalie amali zetu zote tulizozifanya kwa jitihada kubwa katika mwezi wa Ramadhani. Ndugu zangu watukufu, leo tena tunaendelea na vipindi vyetu vya Jifunze Qur'ani, na leo mbele yenu iko Surat Quraysh. Na hii ni sura ya 9 katika ule mlolongo ambao tumeanza nao kutoka kwenye Suratul Fatiha. Tulianza kwamba Suratul Fatiha tuliifanya kwamba ndio sura yetu ya kwanza kujifunza, tukaja Kul a'udhu birabbin nasi ikawa ni sura ya pili kujifunza, na leo tupo kwenye Suratul Quraysh ni sura ya 9, tukaenda katika mfumo wetu huu wa kujifunza. Hii sura nazalat fi Makkah al-Mukarrama. Sura hii imeshuka katika mji wa Maka, na kadhalika sura hii ina aya 4. Sura hii ina aya 4. Tutaisoma kama ilivyo kawaida yetu, lakini pia baada ya kuisoma sura hii tutaangalia katika aya hizi sehemu gani kuna hukumu ambayo tumekwisha soma katika zile hukumu zetu 4 ambazo tulisoma idhhar na idgham na iqlabu na ikhfa. Lakini pia tutaangalia katika zile hukumu ambazo za mimu na nuni zenye shadda pia tumekwisha soma, kwa tutaangalia kama ipo hapa. Kama ipo tutajua namna gani ya kukumbushana. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Liilafi Quraysh, liilafi Quraysh, ilafihim rihlatash shita'i was-sayf, ilafihim rihlatash shita'i was-sayf, falyabudu rabba hadhal bayt, falyabudu rabba hadhal bayt, alladhi at'amahum min ju' alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf, wa amanahum min khawf. Huu ndio usomaji katika kusoma Suratu Quraishi, na aya zake ni hizo 4, na tumesoma kwa utaratibu wa tartibu. Na kadhalika tumesema tutaangalia hukumu katika sura hii. Je, hukumu zipo? Kwa hiyo tutaangalia kwa mara ya pili kuziangalia hukumu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Liilafi Quraysh. Tukisoma kwa kusimama katika herufi hii ya mwisho ambayo ina tanwini, ina kasratain, tukisimama hatutasoma kwa hukumu, tutasoma liilafi Quraysh. Utakapoamua kuunganisha aya ya kwanza na aya ya pili ambayo inajuzu kuunganisha, unaweza ukasoma Liilafi quraishin ilafihim, liilafi quraishin, ini itakuwa tanwini mbele yake hamza tu, kwa hiyo itakuwa hukumu yake ni idhhar, kwa sababu tanwini mbele yake hamza alif, kwa hiyo patapatikana hukumu ya idhhar. Lakini ukisoma bila ya kuunganisha utasema liilafi quraish. Ukianza aya inayofuata ya pili, ilafihim rihlatash shitai was-saif, lakini ukitaka kuunga utasoma kwa hukumu ya idhhar eneo hili hapa. Falyabudu rabba hadha albayt, aya hii haipo hukumu ambayo tumezisoma zile hukumu nne. Alladhi at'amahum, pana hukumu hapa. Kama utakuwa na mazingatio vipindi vilivyopita, tulisema kwamba mimu mbele yake mimu, hii ni hukumu ya idghamu almithlain, idghamu almithlain, manake idghamu iliyokuwa mimu mbele yake mimu nyingine, kwa itakuwa idghamu almutamathilain kama tunavyoona hapa, idghamu almutamathilain, mimu mbele yake mimu. Kwa hiyo hapa na hukumu, na tuliambizana vile vile ya kwamba mimu ikiwa na shadda falghunnatu lazimatu lah, basi ghunna itakuwa ni lazima kusoma katika eneo hili. Alladhi at'amahum min ju', min nuni sakna mbele yake jim, pia pana hukumu hapa. Tulisema kwamba katika Qur'ani kila utakapoona nuni sakna au tanwini, basi eneo hilo hukumu ipo. Hukumu gani sasa? Inategemea na herufi iliyofuata baada ya herufi ya nuni sakna au tanwini. Nuni sakna ni hii hapa, mbele yake imekuja jim. Nuni sakna mbele yake jim, mim sakna, nuni sakna mbele yake jim, na jimu ni moja katika herufi za nini? Za ikhfa. Kwa hiyo jimu ni katika harfu ya ikhfa'u, kwa hiyo hapa itakuwa hukumu yake ni ikhfa'u alhaqiqi, ikhfa'u alhaqiqi kama tunavyoona hapa. Alladhi at'amahum min ju', mimu mbele yake mimu, idgham mutamathilain, nuni sakina mbele yake jimu, ikhfa'u shafawi, ikhfa'u alhaqiqi kama tunavyoona hapa. Wa amanahum min khawf, pana hukumu hapa na hukumu yake ni mimu mbele yake mimu, na tulisema kwamba mimu mbele yake mimu ni kama hii, hukumu yake ni idghamul mutamathilain. Kwa hiyo utasoma kwa ghunna, falghunnatu lazim katika eneo hili, kwa sababu mimu hii ina shadda. Lakini pia tukiondoka wa amanahu min khawf, min khawf, min khawf, maana nuni sakna mbele yake kha. Kwa hiyo utakumbuka kwamba nuni sakna mbele ikija herufi yeyote ile katika hurufi za idhhar, hukumu yake itakuwa idhhar. Kwa hiyo hii khau ni katika herufi za idhhar zile sita, khe ni herufi ya idhhar. Kwa hiyo panapokuwa na nuni sakna au tanwini, lazima sehemu hiyo patakuwa na hukumu. Kwa hiyo tumeona sura yetu hii ina hukumu katika maeneo manne, na ukiunganisha na hapo itakuwa ni eneo la tano, ambao eneo hili tumesema hukumu inapatikana ikiwa utaunganisha tu. Idha aradta an tasila hadhihi al-aya ila ayati al-ukhra, ila ayati al-ukhra. Idha aradta an tattasila, ukitaka kuunganisha aya ya kwanza kwenda katika aya ya pili patasoma kwa hukumu ya idhhar. Lakini ikiwa utasoma bila ya kuunganisha, hutasoma kwa hukumu ya aina yoyote. Kwa hiyo huu ndio utaratibu wa usomaji wa Qur'ani kupitia ahkami al-Qur'ani. Kwa inshallah, ndugu yangu mtukufu, nadhani utakuwa unafuatilia na utapata faida katika ufuatiliaji wa vipindi hivi, na kwa ajili ya watoto wetu na kwa ajili ya watu wengine wenye kujifunza Qur'ani kupitia ahkami al-Qur'ani katika channel yetu hii ya Sana TV. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.